Ehe.
Akawaambia wanafunzi wake, "Ketini hapa hata nende kule nikaombe."
Ndiyo. Hata Ndiyo.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo. Ehe. Na kufanyaje? Ndiyo.
Ndipo akawaambia, "Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami."
Ehe. Ndiyo. Maliza. Eh. Ndiyo.
Yesu Yesu akaendelea mbele kidogo,
Ndiyo. Mhm. Masai, angalia, Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake katika bustani moja inaitwa Getsemani, akawaambia, ketini hapa niende nikaombe. Yesu akaenda mbele kidogo, teremka,
akaanguka kifulifuli.
akaanguka kifulifuli. Hebu muoneshe Masai. Masai,
Masai pale akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
ndiyo, mpe maiki. Masai, Yesu alipokuwa anamwomba Mungu, kichwa anaelekeza wapi?
Hey. Ah. Chini.
Mm-hmm. Watu gani wakimwomba Mungu wanaelekeza kichwa chini?
Eh, ala inasumbua kidogo.
Muislamu tu.
Muislamu. Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu, inabidi ufanye kama alivyofanya Yesu, utakuwa nani?
Muislamu.
Na wewe umesema uko tayari kuwa nani?
Muislamu.
Sasa kwa Muislamu haikuhitaji wewe kuingizwa kwenye maji. Unaona eh? Kule kwetu sehemu za Nyanza watu wanang'olewa meno sita, ati maana yake kumkubali Yesu. Wengine nao wanatobolewa jicho moja kule sehemu za Uganda ati kumkubali Yesu. Sasa kwa Muislamu ni kukubali kwa moyo wako. Kukubali kwa nini?
Kwa moyo wangu.
Sema
Bismillah.
bismillah. Hapo unajua bana. Sema bismillah.
Bismillah.
Bismillahi
Bismillah.
rahmani. Rudia tu rahmani rahim.
Mani. Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu rasulu lahi.
Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Samo Rasulu Lahi.
Waislamu takbir. Waislamu kama saumu imekuwa kali, mseme tukafungue pale kwa hoteli jamani. Waislamu takbir. Ah, mbona sijasikia Waislamu? Waislamu takbir. Masai ameingia katika Waislamu. Waislamu. Utarudia maneno haya kwa Kiswahili Masai, ili wale kina mama ukitoka pale nje wasikwambie ulidanganywa. Wasema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah ngainabo.
kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah. Kainabu.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad.